Yesu asifiwe. Bien-aimé, tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwema ambaye alitupatia hii muda tena tuzungumuze neno la Mungu. Na fikiri mpendwa, utanifata, na wakati unaponifata itakuwa vizuri kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusaidia watu kwa neno la Mungu na kuimpacte watu kusudi watu wasaidiwe. Tunahubiri kweli. Kitu nitakuomba tu cha kwanza ni kujiabone, kitu cha pili ni kulike, kitu cha tatu ni kupartager hii video kwa sababu iko platform zetu, iko ku YouTube, iko ku ma platform zetu, ziko ku Facebook, na utaenda kuikuta ku vile vile ku TikTok. Na nitakuomba kitu cha lazima ni kupartager, ndio kitu cha lazima. Na mimi naitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki Amani. Mimi ni mwinjilisti, tena ni mchungaji, tena niko missionnaire. Kazi yangu ni kwenda mahali popote kuhubiri Injili. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Sepe hapa Belgique. Bien-aimé, leo tutajifunza neno teme, topic yetu, teme yetu ambayo tutajifunza kwa siku ya leo inaitwa kwa jina la imani ya matendo. Ndio tutazungumza. Msamani nilikuwa na sababu kusema mke wangu, nina mke na mke wangu anaitwa kwa jina la Mapendo, na tunafanya naye kazi ya Mungu ya kuhubiri Injili mahali popote ulimwengu mzima. Ndio kazi ambayo Mungu ametuitia ile, ndio mission yetu. Leo tutajifunza neno inaitwa imani ya matendo, la foi des œuvres, kwa sababu kuna imani mbalimbali, lakini leo tunataka tujifunze imani ya matendo, imani ambayo inakuwa na matendo. Kwa sababu gani, ndugu yangu? Biblia inatuambia kama imani pasipo matendo, ile imani inafanya nini? Inakufa. Imani pasipo matendo, bien-aimé, ile imani inakufa. Sasa watu wengi sana wanatembea na imani, lakini wanasahau kama kuna matendo. Watu wengi sana wako mu confusion, wako mu machanganyiko mingi kwa ajili ya imani ambayo inatembea na matendo. Hauwezi kuwa na imani pasipokuwa na matendo, kwa sababu imani inaenda pamoja na nini? Na matendo. Leo tutaanza vole ya kwanza, kisha tutaingia mvole ya pili masiku ziko mbele, kwa sababu ni topic ambayo ina vole, iko ndefu, iko vast, ina vole moja na ina vole ya pili, tutakia kumalizia kuvole ya pili. Lakini leo tutaanza na vole ya kwanza ambayo inaitwa imani ya matendo. Lakini neno letu kabisa kubwa ni kukomboa muda, kuracheter le temps, kukomboa muda, kwa sababu siku ambayo tunaishi ni siku mbaya, na ndio maana inabidi kukomboa muda. Haiko muda wa kupoteza, bien-aimé, ni muda wa kufanya kazi ya Mungu, ni muda wa kujitoa, ni muda wa kuimpacte dunia, ni muda wa kufanya kazi kile ambacho umetiliwa hapa chini ya jua, kwa sababu Mungu alikuchagua si kwa bure, alikutia kwa hii dunia, si kwa bure alikutia mahali popote kwenye uko, ni kwa shabaha na kwa kusudi ya kumtumikia. Sasa watu wengi wanapoteza muda, na Waingereza wanatuambia time is money, muda ni pesa. Sasa watu wengi wanapoteza wakati sana. Sasa leo tutajifunza juu ya imani. Imani, bien-aimé, inaenda na matendo. Imani, Biblia inasema imani pasipo matendo, ile imani inafanya nini? Inakufa. Sasa ndio kwa maana kwanza tutaanza na neno letu la siku ya leo ya mwanzo ambayo iko katika Yakobo.
Njo neno yetu ambao tutaanza kusoma kwanza kwa kuanza kwanza nani yetu tutaanza na neno inaitwa iko ndani ya Yakobo. Yakobo sura 2 tunasoma bien-aimé. Yakobo sura 2 na mstari wa 14 hadi 18. Inasema hivi, aseme ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Ile ni ulizo ambao wako nauliza. Je, ile imani yaweza kumuokoa? Banauliza ile. Aseme inamfalia mtu kuwa na imani yenye haina matendo. Eske ile imani itamuokoa? Ile ni swali bako banakuuliza wewe ndugu ambao uko unaniangalia. Kisha anauliza, anasema tena, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enenda zenu kwa imani mukaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili. Aseme mtu akikuwa anapungukiwa na mavazi kisha anamwambia wende, hakuna shida, wende Mungu akusaidie. Eske ile imani itamsaidia nini? Mtu iko na besoin, iko na shida, kisha unamwambia wende Mungu atakusaidia, wala unamuombea Mungu, ile imani itamsaidia nini? Na wewe uko na gisi, uko na mwaye ya kumsaidia ule mtu. Kisha 17 inasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo inakufa, inakufa nafsini mwake. Lakini mtu aseme wewe unayo imani nami ninayo matendo, nioneshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Amena. Bien-aimé, hapa pako wanatuambia juu ya imani pasipo matendo. Hakuna imani ambayo inaweza kuwa imani pasipo matendo, bien-aimé. Kila imani yote inaenda na matendo. Sasa watu wengi sana wanamwamini Mungu, wanamjua Mungu, wanampenda Mungu, lakini hawana matendo. Hawaoneshi matendo ya imani. Ile matendo, ile imani pasipo matendo ni kama vile mtu anajiita Mkristo, lakini unakuja kuona matendo yake iko mubaya. Mkristo, Biblia inasema Mkristo muti utaiona kwa matendo, muti utaiona kwa matunda. Ni kusema Mkristo wowote, bien-aimé, Mkristo wowote, mtumishi wowote, utamuona kwa matendo yake, matunda yake. Utajua kama huyu ni mtumishi. Mtumishi, bien-aimé, haiko jina. Watu wengi wanadanganyika, wanadhania kama utumishi ni jina, ubia ni ministere wala ni karama. No, karama na wokovu iko tofauti. Mtu anaweza kuwa ni mchungaji lakini ana matendo mabaya. Mtu anaweza kuwa muhubiri, evangelist, lakini ana matendo mabaya. Mtu anaweza kuwa apotre lakini ana matendo mabaya. Mtu anaweza kuwa nabii lakini ana matendo mabaya. Mtu anaweza kuwa muombaji lakini ana matendo mabaya. Ile yote itakuonesha kama imani inaenda na matendo, Ukristo unaenda na matendo, kwa sababu ile matendo ndio itakujulisha kama, itakuconfirm kama huyu mtu ameokoka. Usiangalie huduma, usiangalie karama, lakini uangalie matendo ndio itakuconfirm, ita make sure kama huyu mtu ameokoka wala yaokoka. Mimi hata uhubiri namna gani, mimi hata uombe namna gani, mimi hata ufanye miujiza ya namna gani, mimi kitu kitani confirm, kitu kitani confirme wewe, kitu kitanihakikisha kama umeokoka ni kitu kimoja, ni matendo yako. Matendo yako ndio itanikonfirme kama bien-aimé umeokoka. Lakini hata kama unaweza kunionyesha kama uko bishop, archbishop, uko mtu wa hatari, ile jina haiwezi kuniambia kitu bien-aimé, kwa sababu najua hata watu wengi wako na majina lakini wana matendo mabaya, paske Mungu anaangalia matendo ya imani. Haleluya. Mungu anaangalia matendo ya imani.
Mungu anatazama matendo yako ya imani, na njo hiyo matendo njo Mungu anasaidia. Anasaidia, bien-aimé. Na tutaenda kusoma tena katika Waebrania, bien-aimé. Tutasoma katika Waebrania. Waebrania sura 11 na mstari wa 6 inasema nini? Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatayo. Ni kusema imani ina parametre mbili. Imani, kitu cha kwanza, imani inatupatia uhakika ya existence ya Mungu katika maisha yetu. Inatupatia uhakika kama Mungu ipo. Na imani, kitu cha pili, inatupatia uhakika kama Mungu ni remunerateur, ni Mungu ambaye anayebariki. Mungu wetu mwenye tunatumikia, bien-aimé, ni Mungu mwenye anabariki. Yeye tunajua kama ana existe, tunajua existence ya Mungu, Mungu iko, na tunajua kama yeye ni Mungu ambaye anarenimere, ni Mungu mwenye anabariki. Ile ni vitu viwili vyenye unapasha jua. Ni kusema nini? Katika imani lazima ujue kama Mungu anabariki, kujua kama Mungu iko, watu wanajua ile ni parametre ya kwanza. Watu wote wanajua, na bafumu, na bachawi, na kila mtu wote anajua kama Mungu anaexiste. Mais ile haitoshi, bien aimé. Kitu kia lazima ni kujua kama pamoja na kumtumikia Mungu, Mungu wetu anarenimere. Lakini harenimere kila mtu wowote, hapana. Harenimere mtu mwenye anasema anajua kama anajua kama Mungu anaexiste, hapana. Mungu anarenimere mtu mwenye anayefanya kazi. Haleluya. Ndio yenye tutajifunza leo. Mtu mwenye anayefanya kazi njo Mungu mwenye anarenimere. Acha tumalizie na hii mstari wa mwisho katika Habakuki. Habakuki, kisha njo tuizungumuze sasa. Habakuki, bien-aimé, tutajifunza neno naitwa Habakuki. Habakuki sura ya pili, deuxième, chapitre 2, verset combien? Verset 4 inasema nini? Tunasoma katika jina la Yesu. Tazama roho yangu, aseme tazama roho yangu haivunjiki, haina unyofu ndani yangu, lakini mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani yake. Habakuki anapréciser kama Habakuki ni mtu mnamfahamia, alipata shida sana, alipata matatizo sana, alipata magumu, alikuwa profete, alikuwa anatoa unabii, lakini pamoja na kwa kusaidia watu katika unabii, lakini Habakuki akapata shida sana, magumu. Yeye alikuwa naomba lakini hakukuwa anajibiliwa. Sasa ikabidi ageuke, hamuache Mungu, ajisikie iko desi na Mungu, ajisikie kama anachoka. Lakini kwa mwisho yeye mwenyewe akajiretrouver, akajua kama hii vitu niko nafanya ni bure, hata Mungu nimusirikie, hata niache, sitafanya kitu, sitabadilisha kitu, sitachange kitu. Ikabidi tena Habakuki arudie, akasema hapa kwa hii neno, aseme mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani yake. Ni kusema nini? Habakuki alikuwa mconfusion juu ya imani. Alikuwa anajua kama mtu akikuwa ndani ya imani inatosha. Akasahau kama ndani ya imani muna matendo ya imani. Ni kusema watumishi wengi, Wakristo wengi, watumishi wengi wanakufa na umasikini, wanakufa na shida kwa sababu gani? Kwa sababu ya ignorance. Hawapendi kufanya kazi. Kwa sababu gani? Wakati Mungu anakupatia tala, anakupatia kipaji, anakupatia kitu, ni lazima ile tala yako wala ile kipaji yako uitumikishe kusudi Mungu akubariki. Mungu hawezi kukubariki, bien-aimé, kwa bure. Hapana. Mwenye haki wa Bwana Anaishi kwa imani yake. Sasa watu wengi unakutana wanasema no, Mungu ametukataza kazi. Lakini unaangalia mtu, ukimwangalia yule mtu anasema Mungu alimkataza kazi, anabakia kuanza kusumbua watu. Anaanza lomba watu pesa, anaanza kukemande pesa, anakuwa vraiment na tabia ya wizi, anaanza kufanya anarke, anaanza kuiba. Unaona? Kwa sababu gani? Ya ignorance, juu ya kazarau, hapendi kujitoa, iko mconfusion ya juu ya imani. Imani, bien aimé, inaenda na matendo. Kama unajua kama Mungu alikuita, ni lazima ufanye kazi, na ile kufanya kazi kuna baraka ambayo utapokea katika maisha yako. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye anabariki, lakini anabariki kwa kazi ambayo unayofanya. Wakati unapofanya kazi, unapojitoa, Mungu anakubariki. Na ndio kwa maana tutaenda kuona mambo matatu. Mambo matatu juu ya caractère ya imani. Nilikwambia leo ni volet ya kwanza, tutaendelea volet ya pili baadaye. Imani iko caractérisée na vitu vitatu, ndio tunataka kuona kwa siku ya leo. Kwa kumalizia, tutaenda kuona vitu vitatu ambavyo imani iko caractérisée, bien aimé. Kitu cha kwanza, imani iko caractérisée na kitu kinaitwa vision. Vision ni kitu cha lazima, bien aimé. Hata kama unaweza kuwa na imani namna gani, kama hauna vision, na vision yetu global, vision yetu kubwa ni kuingia mbinguni. Ile ni vision ya kila mmoja, lakini haiko ndio ile mimi nazungumzia. Ninazungumza juu ya vision personnelle, vision ya mtu, kwa sababu Mungu ametia kila mtu kucouloir yake. Mungu ametia kila mtu kuplace yake. Alikuita na akakutia kitu ndani yako, akajua huyu atakuwa. Ndio maana alimwambia Yeremia, nimekuchagua tangu ungali tumboni mwa mama yako, nikakufanya kuwa nabii wa kimataifa. Ni kusema kila mtu mwa hii dunia Mungu alimfanya kuwa mtu fulani. Alitia kitu ndani yako, na ndio kwa maana unapaswa kujua kwa nini Mungu amekuita. Amekuita kwa kufanya nini? Amekuita kuwa nani? Kwa sababu mimi hapa mnaniona mimi, mnajua kama Mungu ameniita kuwa mchungaji, tena ameniita kuwa evangeliste. Ninajijua, niko najua couloir yangu, na ile niko convaincu na ile. Niko na ile conviction iko ndani yangu, kwa sababu najua kama hii ni couloir yangu, na ile inanisaidia kujua vision yangu mimi, kujua kwenye mimi ninatoka na najua kwenye niko naenda. Kama mtu hana vision, bien aimé, hawezi kujua kwenye anatoka na hawezi kujua kwenye anaenda. Ndio nakutana iko mconfusion, iko na tâtonner tâtonner, hajui kwenye hii place yake, hajui couloir yenye iko, hajui fasi gani kwenye Mungu amemuita. Unakutana anaanza kutâtonner tâtonner, kwa sababu wakati unaanza kutâtonner tâtonner place yako, couloir yako, utajikuta huko mconfusion na hutapata baraka za Mungu. Ndio maana uko nakutana watumishi wengi sana leo wamepotoka, wanaanza enda kubitu vya ulimwengu wa giza, wanakuwa ba Freemason. Kwa sababu gani? Hawana uaminifu kwa Mungu na hawajui Mungu amewaita namna gani, na hawana ile uhakika, hawana conviction kama Mungu anabariki. Ni kusema ndani ya imani, bien aimé, kuna vision. Vision ni kitu kenye Mungu amekupatia, ni kazi ambayo Mungu amekupatia ndani yako, ni karama ambayo Mungu amekupatia, wala alikupatia vision ya kufanya kitu fulani, na ni lazima ile vision, muna neno mnaita sacrifice. Sacrifice ni kujitoa kwa ile vision. Wakati Mungu alikuita kuwa mwimbaji, alikuita kuwa muombaji, alikuita kuwa mtumishi fulani, mchungaji, mwalimu, alikuita kuwa peut-être vision fulani yenye unajua. Mimi niko nakutajia mavision mbalimbali, lakini wewe unajua kama alikuita kuwa fulani, lazima ujisacrifice, ujitoe juu ya ile vision. Na ndio maana mtu wa kwanza mwenyewe amejitoa kwa ajili yetu ni Yesu Kristo. Yesu, Mungu alitoa mwana wake wa pekee, hata kama alitupenda akakuwa na vision ya kumtoa mwana wake wa pekee ili sisi na wewe, akamtoa hapa chini ya jua ulimwenguni ili mimi na wewe tufanye nini? Tuokoke. Sema amena. Baada ya pale Mungu akamubariki, akampatia majina Jina kupita majina yote, na kila goti litakunjwa na kila ulimi litakiri kama yeye ni Bwana. Kwa sababu gani? Alijisacrifier, alijitoa kwa ajili ya vision. Ukitaka, bien-aimé, uwe na identité katika maisha yako, uwe na identité, jina lako lipate kujulikana, jina lako liimpacte, lijulikane, ni lazima utumikie ile vision yako, utumikie ile vision yako, bien-aimé, kwa sababu kama hautumiki utakuya kujikuta wewe mwenyewe uko na jibloquer mu maisha yako. Ni lazima urachete temps. Kama ni kuhubiri, uhubiri neno la Mungu. Kama ni kuomba, uombe. Kama ni kuimba, uimbe. Ni lazima ujitoe kusudi Mungu afanye kazi, kwa sababu Mungu hawezi kubariki muvide. Mungu hawezi kubariki bila kazi. Lazima uoneshe ile matendo ya kazi yako, kisha baadaye Mungu atakukumbuka, Mungu atakurémunérer. Na ndio maana anasema anarémunérer watu ambao wanaofanya nini? Wanaomtafuta. Il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Iko rémunérateur ya watu wenyewe wanaomtafuta. Ukimtafuta Mungu, katika kumtafuta ni kujitoa, kujisacrifier. Tafuta Mungu katika roho na kweli na ujitoe katika ile vision yako, bien-aimé, ninakuhakikisha kama Mungu atakubariki. Hata kama ukiwa na vision yoyote, kama haujitoi juu ya ile vision, juu imani inaenda na matendo, utakia kujikuta unajibloquer maisha yako na utaendelea, hautafanikiwa, utalaumu Mungu na Mungu iko na kuangaliaka tu hivi. Kwa sababu gani? Hautumikishi ile vision yako. Ya pili, bien-aimé, ni provision. Katika imani ni lazima uwe na provision. Hakuna kazi ya Mungu yenye inaweza kuendelea, bien-aimé, hawezi kuwa na kazi ya Mungu wala kufanya kazi ya Mungu kama hauna provision. Provision ni nini? Ni akiba. Provision ni baraka za Bwana, kwa sababu hakuna kazi yenye inaweza kuendelea, hakuna vision yako inaweza kuendelea, bien-aimé, kiimani kama hauna provision, hauna matendo ya ile imani yako. Ni lazima uwe na provision, uwe na pesa. Ulimwengu wa leo injili inaendelea na pesa. Kama hauna pesa, bien-aimé, utakuwa bloqué. Na ndio maana mimi nimepiganisha kwa ajili ya kusema katika kumtumikia Mungu, nikamwambia Mungu, pamoja na kukutumikia kuhubiri injili, pamoja na kuwa missionnaire, pamoja na kuwa évangéliste, lazima unipatie vision, unipatie provision plutôt. Provision ni akiba, ni pesa, ni kitu ambacho kinakusaidia kwa ajili ya kutimiza, ya kufanya kazi na ile vision yenyewe uko nayo. Itakusaidia. Sema amena. Itakusaidia sana. Ile itakusaidia kwa sababu wakati unapokuwa na provision itakusaidia sana kwa ajili ya kuendelea mbele katika kazi ya Mungu. Lakini kama unaweza kuwa na vision, unaweza kuwa na imani na una vision, mimi nakwambia hakuna nafasi utaenda. Na kama hauna provision naye, hata kama unaweza kuwa na vision, kama hauna provision, hauna pesa, ndugu yangu, hautaendelea mbele, kwa sababu kazi yote, vision yote inaenda pamoja na provision, inaenda na akiba, inaenda na pesa, na itakusaidia kuendelea mbele, hautakuwa na shida. Hapana kuangalia provision kubatu, hapana kusumbua batu. Omba Mungu akupatie provision, omba Mungu akupatie pesa na itakusaidia. Ya mwisho, bien-aimé, tulisema kama tutaendelea masiku ziko mbele. Ya mwisho, kitu cha lazima katika imani, kuna action, kuna matendo. Bien-aimé, katika kumtumikia Mungu, kitu cha tatu lazima uoneshe matendo. Ndio hii tulisema sema imani pasipo matendo inakufa. Lazima watu waone. Ninataka nikuambie, bien-aimé, haiko jina ndio itakuqualifier. Hapana, sio jina ndio itakupatia thamani, sio jina ndio itakupatia valeur. Kitu kitakupatia valeur ya hiyo jina. Iko sawa vile mimi ninaitwa kwa jina la Sadiki. Eske Sadiki inanipatia valeur? Inanipatia qualification ya jina? Hapana. Kitu kinapatia mtu qualification na valeur ni matendo ya ile jina. Wakati ninapofanya kazi ya Mungu, na ndio inanipatia valeur, inanidefinire jina yangu na inanipatia, inaniqualifier, inasema wow, watu wote wakisikia mtu anaitwa kwa jina la Sadiki wanaona matendo ya Sadiki. Haleluya. Haiko majina ndio aseme kuwa mchungaji, mimi ni bishop. Bishop hajui kuhubiri.
Ayahubiriaka hata siku moja. Oh, mie niko evangeliste international. Banaangalia evangeliste international, abaonaka hata siku moja maevre yako na ubiri. Banasema oh, uko tuseme uko nini, uko nabii, uko profete. Habaonaka hata unabii yako nyatoa wa kweli. Unabii wako wote ni wa uongo uongo. Ile kwanza inakudisqualifie. Lakini hata Yesu kwa kusema ajulikane mahali popote, bien-aimé, kwa kusema wamjue Yesu, alifanya kwanza imani ya matendo. Sema amena. Akajitoa, akakuja hapa chini ya jua, akaitika kupigwa, akaitika kuzarauliwa, watu wakamdharau, watu wakamsema, watu wakamrejete, watu wakamuona wabure, akajinyenyekeza. Lakini kwa kusudi yake afanye nini? Vision yake ya mimi na wewe tuokoke ipate kufanya nini? Ipate kutimilika. Ndio maana kama mimi na wewe tunaokoka leo ni kwa ajili ya subasima ya Yesu Kristo. Haleluya. Aseme subasima ya Yesu Kristo inatufanya sisi tuexiste katika dunia hii. Ni kusema jina la Yesu alingitosha, bien-aimé. Tungilikuwa tunasema tu jina la Yesu, hatungilijua kama amefanya nini, lakini kwa sababu ya matendo ya imani ndio maana wakasema kila goti litakunjwa na kila ulimi. Na ndio maana leo tuko tunamtaja Yesu Kristo mahali popote. Tukitaja tu jina la Yesu Kristo, watu wanaona matendo ya imani, wanaona matendo yenye alifanya. Amena. Ni kusema kitu kitakupatia valeur, bien-aimé, na kitu kitakubariki, kitakusaidia Mungu akurenimere ni vision ambayo iko na matendo ya ile vision. Ni lazima uoneshe watu, uprove watu, uoneshe watu kama eske unafanya kazi ya Bwana, na watu wakati wanapoona majina, wanapoona jina lako, wanaangalia matendo ambayo uko unafanya, na Mungu vile vile anafurahi. Na ndio kwa maana Mungu amesema enendeni mahali popote ulimwengu mzima, muwafanye wa mitume kuwa wanafunzi wangu. Ni kusema nini? Ile ni matendo ya imani. Wakati unapofanya kazi ya Mungu, watu wanaona ile kazi inafurahisha Mungu, inafurahisha watu. Na ndio maana nataka kuambia hivi, Mungu amekuletea, ninamalizia kwa mambo matatu. Mungu alikuletea kwa vitu vitatu katika dunia hii. Ninamalizia kwa hii mambo, bien-aimé, usikie. Mungu amekuletea mwa hii dunia vitu vitatu. Cha kwanza, uwe kwanza msaada kwa Mungu mwenyewe. Paske weye uko porte-parole, uko kinywa cha Mungu, uko envoyé wa Mungu, uko ambassador wa Mungu. Hicho ndio kenye Mungu alikuletea hapa chini ya jua, kusudi Mungu aonekane ndani yako. Mungu ajizirishe watu waone Mungu ndani yako kwa kutangaza Injili, kwa kuonesha matendo ya imani. Hapana imani tu, matendo ya imani. Na ile itaonesha, itarepresente Mungu mzima ndani ya maisha yako. Kitu cha pili, Mungu amekuleta hapa kwa sababu usaidie watu, uimpacte dunia, uhubiri watu, watu waokoke kimatendo, hapana kiimani. Uhubiri watu, usaidie watu, maana watu wengi wako mushida, watu wengi wako matatizo. Leo watu wako wanaoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wanafanya mariage. Wamoja wako wanalala na maumbwa, wanalala na maumbwa. Sawa, huku kwetu nakutana mtu analala na umbwa. Ile ni kawaida. Unakutana mwanaume kwa mwanaume wanaoana, wanalala pamoja. Ile yote ni nini? Ni machanganyiko ya kidunia. Sasa wewe kama Mungu amekuchagua ni kusudi uwasaidie wale watu ambao wako muignorance, watoke mwa ile confusion, watoke mwa ile mabaya, ile maconvoitise ya kidunia. Inabidi wewe ndio utawasaidia. Kitu cha tatu na ninamalizia, kenye Mungu alikutilia hapa chini ya jua ni kwa sababu uwe msaada kwanza kwako wewe na kwa jamaa yako. Hakuna mtu atasaidia jamaa yake isipokuwa wewe. Tia ta responsabilité ya kusaidia jamaa yako. Ni lazima usaidie jamaa, ndugu yangu. Ile ni tâche yako ya kusaidia jamaa. Hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia jamaa yako isipokuwa wewe mwenyewe. Na utasaidia jamaa yako namna gani? Utasaidia jamaa yako kiroho na kimwili.
Hautasaidia tu kiroho. Ndiyo kiroho, ndio maana tulisema imani pasipo matendo inakufa. Hautasaidia jamaa yako kiroho tu. Ano, kitu kitasaidia jamaa yako ni kiroho na kimwili. Unatangaza injili, watu wanaokoka na unakuya kujikuta Mungu anakubariki. Mungu anatusaidia kwa ile. Ni lazima tukomboe muda, ndugu yangu, tusipoteze muda na tukomboe muda ili Mungu atusaidie, maana siku zinaisha. Ni Mungu iko na kutazamia wewe ili usaidie watu katika dunia, usaidie, uwe porte-parole wa Mungu na usaidie jamaa yako kiroho na kimwili. Na utasaidia namna gani? Lazima usaidie kipesa, usaidie jamaa yako kwa kiroho, watoe katika confusion, watoe katika zambi, watoe katika nani pauvreté, kwa sababu wewe Mungu akikuchagua na unafanya kazi ya Mungu, unajitoa katika roho na kweli, Mungu atakukumbuka kiroho na kimwili, na wewe utasaidia vile jamaa yako, kama vile Yusufu alikuwa msaada kwa jamaa yake. Aliota ndoto, akafanya sacrifice ya ndoto, aliota vision, alikuwa na maono, akajitoa kwa ajili ya ile maono, Mungu akamsaidia, akakuwa msaada kwa wana wa taifa lote, akakuwa msaada kwa jamaa yake na akakuwa msaada kwake yeye mwenyewe. Ni kusema hivyo ndio vitu vyenye Mungu ametutilia hapa chini ya jua. Hapana kupoteza wakati, time is money. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Hata tuombe Mungu ili Mungu akusaidie. Tunaomba kwa kumaliza, bien-aimé, unisikilize, nikuombee we mwenyewe. Umepoteza muda mrefu, unajikuta dunia inakukamata, unajikuta uko matatizo mengi, unajikuta uko mconfusion mingi, unashindwa ufanye namna gani. Lakini leo nakia kutangazia nani, inakia kutangazia neno, nasema imani inaenda na matendo. Ukitumika katika roho na kweli na unajitoa kwa ajili ya karama wala huduma ambayo Mungu ametia ndani yako, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, bien-aimé. Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru Bwana kwa neema yako. Tunalibariki jina lako, maana wewe ulitupatia hii muda mzuri ili tutangaze injili. Nakabidhi Mungu mzima wana wako wote ambao wamenisikia, uwe msaada kwa ajili yao, wale wote wako mushida, wale wote wako matatizo, wale wote wako magumu, wale wote wako mzambi. Yesu, nahitaji waokoe, wasaidie Bwana, waongoze katika mapenzi yako ili watembee katika mapenzi yako. Usiwachilie kama jemadari kamanda wa vita. Mungu nakubariki na kutukuza, maana uko Mungu mwema katika mambo yote, kwa jina la Yesu Kristo. Amena.